Umetimia eh? Hamna tatu. Kwa hiyo ndugu zanguni, Mbagala kwenye uzinduzi
Baba vaa koti la Misso Misondo hilo baba.
Misso Misondo eh? Kwani kweli tazameni. Special edition. Tazameni.
Ewa.
Bwana, nini mbona chukumisha?
Mpe la kofia ile sasa ya Misso Misondo ile. Ehe, hiyo hiyo.
Unafanya?
Ehe, hiyo Misso Misondo. Ehe.
Umepigaje hapo?
Ehe.
Piga kidogo, piga kidogo.
Tupe kidogo kwanza, tushua kidogo kwanza. Ai.
Nimeanza kupatia.
Umepigaje hapo?
Ndugu zangu, huyo ni Master Misso Misondo, mkali wa hizi kazi, ndio DJ bora hivi sasa nchini Tanzania, na hilo halihitaji wala kufanya takwimu.
Simba.
Nipigeni makofi tafadhali.
Ya muhimu. Sisi Simba Sports Club ndio Bureau of Standard nchi hii. Tukisema kitu fulani ni bora, hicho kitu ni bora. Kwa sisi tumempitisha Misso Misondo pamoja na wanaye wazee wa makoti kwamba ndio watu bora hivi sasa nchini Tanzania, na watu hawa bora tarehe 16 tutakuwa nao Benjamin Mkapa, tutakuwa nao Mbagala Zakhem, lakini hatutaishia hapo, tutaendelea naye vile vile. Tunaangalia uwezekano mkubwa wa watu hawa kufanya show kabla ya mchezo pale pale Benjamin Mkapa. Shangilieni kidogo. Kwa hiyo ndugu zanguni, lengo letu ni kuleta burudani, watu wafurahie, watu wa enjoy, watu wa Mbagala na maeneo ya jirani wapate ladha ya kitofauti kupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo mwanetu Misso Misondo mipigaji hapo atakuwepo siku hiyo pamoja na wazee wa makoti wote, full package watakuwepo hapo kwa ajili ya kazi mbalimbali. Tumetoka mbali.
Yeah.
Alafu tunaendaje mbele pale?
What DJ.
Tumemfuata DJ.
DJ sasa inabidi remix hiyo.
Remix itakuwaje kwaje?
Hiyo watasikia. Na tumepata simu.
Utaongea. Kwa ndugu zangu, nimpe nafasi sasa DJ mwenyewe Misso Misondo aelezee namna gani kwanza amefurahi kufanya kazi na taasisi kubwa ya Simba Sports Club, lakini kama haitoshi ametuandalia burudani gani siku ya tarehe 16 Mbagala Zakhem. Misso, karibu. Sawa nyuma.
Hapo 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 amenanoga eh.
Maelekezo yanatisha. Karibu DJ.
Asante. Kwanza kabisa nilikuwa nasema wewe Misso Misondo mtakuwa mnaitikia wote. Wewe Misso Misondo. Bwana, siku ya tarehe 16 siku ya Jumamosi, make sure unatokea eneo la Mbagala Zakhem. Washa vilivyo wazee wa makoti, nadhani hamjawahi kuona wanafilisha show mwanzo mwisho. Kwa hiyo hakikisha kama una mipango yako block kabisa hiyo siku usikose. Na kikubwa zaidi uzi niliovaa bwana unyama sana. Yaani siku ndio unyama utakuwa unyama zaidi. Kikubwa burudani zitakuwepo na wajomba wamejipanga hapo kama mnavyoona wako full. Kwa hiyo tutakiwasha sana, lakini pia cha kwanza nishukuru sana klabu hii kwa kunipa hii nafasi na hii chance, kwa sababu tangu awali nilikuwa na taraji sana, nilikuwa natamani siku itokee nije kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo kubwa, Mungu akubariki na ilikoti nitakuachia, yaani zawadi tosha.
Amin.
Kuachia, naongea na vijana wangu hapa wasimaindi mind sana bwana, wakuachie.
Maisha.
Hii kofia wanamuita mzee wa tambo.
Mzee wa tambo. Zakayo.
Huyu bwana mtoa tambo hivi atakuachia. Lakini bwana, siku ya tarehe 10 na mechi ni lini?
19.
Tarehe 19 Disemba. Yaani tuna make sure wachezaji kabla hawajaingia uwanjani wanakula dimbe, yani dimbe lile la kutosha lile pale. Wanapigwa dimbe, wanakula dimbe safi. Baadaye wanaenda kupiga mwingi pale. Nadhani mabao yatakuwa kutosha.
Ni kweli.
Kwa sababu miguu itakuwa comfortable. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kukosa. Lakini pia kuna dude tumetoka mbali, tumemfuata DJ. Leo inapigwa remix kwa ajili ya Simba. Bwana, makofi kidogo Simba. Inapigwa remix moja matata sana, nadhani tutaiachia Ijumaa night. Ili mradi Jumamosi asubuhi kila mtu awe nayo kwenye simu yake. Na tutaishi nalo pale. Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba mjiandae kwa burudani zote zote. Simba nguvu Asante sana.
Moja.
Ndugu zanguni, kama kuna maswali hapa tugundue haraka haraka, sikuishi. Karibu na Sabah.
Bwana Misso hapo amesema kwamba wachezaji watakula go dimbe.
Dimbe, dimbe, dimbe.
Ni nini? Hebu nitolee ufafanuzi, dimbe ni nini?
Dimbe ni nini?
Dimbe, nadhani Watanzania mziki ambao wanaofanya sasa hivi wameona ni wa tofauti sana. Yaani ni mziki ambao hawajawahi kusikia. Sasa huu ya aina ya mziki ambao nafanya mimi huo unaitwa dimbe. Yaani mabadiliko ambayo mnayaona kwamba huu mziki wa mbona wa kipekee, kitu chochote lazima kiwe na jina. Kwa hiyo kuna bongo flava, kuna mapiano, kuna singeli hizi, kuna taarabu. Kwa hiyo mziki ambao unaofanya mimi unaitwa dimbe. Usini huwa unaofahamu sana kwa jina lako kwa sababu ndo unafika sasa unaitwa dimbe. Yaani ukizungumzia dimbe ni mziki ambao utake usitake. Yaani hata pua na yatingisha vitu kama hivyo.
Lazima ucheze. Dimbe hilo.
Dimbe.
Yaani utatingisha kiungo chochote kile. Swali jingine jamani. Ndio.
Sasa naenda kwako, hongereni kwa ubunifu na kazi nzuri ambayo mmefanya.
Asante sana.
Lakini kama sikosei, kesho dirisha la usajili linafunguliwa. Simba pengine mtatumia vipi dirisha hili kuboresha yale maeneo